We jamani, na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we, shachoka kuchoresha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri, mishafika nipo hapa toka alfajiri yo. Gesti nsharipa ni mambo yapo shwari, vala kama mtu fanya wai, mwenzio nimekumiss mamilo, usipokuja kia Mungu ntaumia lo, nakupenda mimsela sobisho, njoo bas mwenzako nimemisisho.
Kila muziki una tamaduni pamoja na walengwa wake. Unapozungumzia muziki wa Singeli, moja kwa moja unalenga tabaka la watu ambao wanaishi chini ya $1. Ukimpeleka BALAA MC na Tory Lanez Mbagala Maji Matitu, watakwambia sisi tunamtaka BALAA. Tory Lanez weka naye tu. Interview ya kwanza Silver TV, tuko na BALAA MC. Inakuwaje?
Da, fresh vipi bro?
Singeli International na unatumia Kiswahili, Kiingereza.
Ha, Singeli Kiswahili.
Kama kawa shwari, lakini
Kama kawaida.
uende kawa umejitambulisha sehemu nyingi, kazi zako wanakujua. Kwa mtu ambaye hajawahi sasa kukusikiliza, labda BALAA ni nani, yani ameanzia wapi mpaka kaja akawa BALAA?
Bwana mimi kwanza mziki kabisa. Mziki mimi nimeanza toka niko mdogo nasoma. Mimi ni mzaliwa Tabata ila nimekulia Mabibo. Nimesoma shule ya msingi Mabibo pale. Pale nilikuwa napiga bendi za shule. Nimekaa pale nimesoma Mabibo, nimemaliza Mabibo. Pale pale Mabibo nilikuwa nakaa hapo karibia na shule. Yaani nyumbani karibia na shule. Lakini mimi pia babangu ni Muislamu, mama Mkristo. Lakini mimi nilikuwa nakaa na nani? Na mama, kutokana na baba na mama wameachana. Wametengana. Kwa mimi nilikuwa nakaa na mama hapo hapo Mabibo. Lakini sasa mama si unajua, alikuwa si unajua mtu wa kanisani, kwa alikuwa ananipush sana kwenda wapi? Kanisani. Alikuwa na huko kanisani sasa alipokuwa ananipush kwenda, alikuwa nikienda sasa nikaja nikakutana na nani kanisani? Mkongo.
Kwanza story ya kwanza ya msanii wa Singeli nasikia kaanzia muziki kanisani. Wengi wanakuaga yani wanakuaga madrasa.
Kabisa, kabisa. Kwa pale kanisani nikakutana na Mkongo. Huyo Mkongo akawa yeye mimi namfundisha Kiswahili. Yeye ananifundisha muziki, yani drums, kuimba alikuwa ananifundisha jinsi, lakini yeye alikuwa ananifundisha jinsi ya melodi za dini sasa, kwa sababu siko kanisani. Na hata huyo Mkongo nyimbo yake ya kwanza kabisa, nyimbo yake ya kwanza anayoimba ya kwanza, beat nimempigia mimi mwenyewe drums, yani nimempigia mimi mwenyewe studio. Nimempigia mimi. Basi pale ndo nikatokea kupenda muziki sasa, yule ndo akanishawishi nikawa nimetokea kupenda muziki pale. Lakini kumbuka kabisa nikitoka hapo nikirudi nyumbani mimi ni mtoto wa mtaani tu yani. Kurudi mtaani tena nakutana na watu wengine tena tunaingia kwenye misele, miziki ya singeli, mara kwenye vigodoro tupo nikaenda naimba. Kwenye studio vidogo vidogo hivi nimesharekodi sana huko mimi. Muziki.
So hiyo ndo safari ya muziki wa BALAA. Na sasa hivi labda una track ngapi, labda ngoma ambayo kwa sasa hivi unaiaminia?
Da, ngoma mimi ninazo nyingi bro, kwa sababu sasa nilivyotoka hapo Mabibo nikaja nilivyotoka Mabibo sasa hivi ndo nikaja kuishi Mbagala sasa. Mbagala nilivyokuwa kama Mabibo mimi nilikuwa naimba kuna muziki fulani unaitwa Bakola. Muziki ule unakimbia, muziki wa kukimbia. Sasa nilivyotoka kule kuja Mbagala ndo nikaja kujua kwamba kuna muziki umebadilika. Unajua Mbagala kuna muziki fulani tofauti na kule, yani kuna muziki fulani wanaimba kama ni style inaimba ya Laza. Ndo nikaja kujua kwamba kuna muziki kama huu. Kwa nikatulia nikalisoma game. Kaacha yake.
Hii track yako ni Nakuja, ambayo tunaisikia sana kwenye bodaboda, watu wanaimba, nasikia ile kuanzia pale nini nini mami lo si nini. Unapoona jamii imepokea kazi yako, watu wanasikiliza, wanabeng nayo kwenye bodaboda, klabu, labda yani huo yani unajisikiaje na ulitegemea kufikia level kwa muda huu ambao umetoboa?
Da, mimi najisikia vizuri sana na nasema kwamba waendelee kunisupport hivyo hivyo. Najisikia vizuri sana. Pia nashukuru Mungu kwa hatua hii nilofikia hapa.
Sasa muziki wa Singeli mara nyingi yani huku Uswazi ndo mara nyingi yani unapendwa na una mashabiki wengi. Sasa tunatoaje huku Uswazi tupeleke kule Masaki, Element usikilize kule Oyster Bay, Ikulu pale State House wana bang na muziki wa BALAA, tunafanyaje wanaenda kule?
Ndo kama hivyo tunacheza na mitandao ya kijamii, mitandao mikubwa mikubwa hii tunapandisha nyimbo huko kote huko, nyimbo ndo kote huko, nyimbo nimefikisha kwenye mitandao yote ya kijamii mikubwa mikubwa. YouTube, mitandao nyimbo ipo. Najua itawafikia watu wakubwa kwa sababu muziki wenyewe wa Singeli halisia upo Uswazi huko. Uswazi huko kutembea nyimbo ikiwa hiti kutembea simple sana kwa sababu mimi hata nakuja. Yaani nakuja yani nilivyoanza kutembea Ilivyoanza kuishika tu Mbagala, yani hivyo imeanza kushika tu Mbagala, ilivyoanza kwenda shamba. Sasa hivi yani umeona sasa hivi nakuja sasa hivi inatoka sasa, inatoka huku Uswahilini sasa inaenda juu, sasa inaanza kutembea kwenda juu sasa, bado inaenda, bado inazidi kwenda.
Na tangu ulipoachia Nakuja, kuna msanii yote mkubwa ambaye ashakucheki labda BALAA, labda una vitu fulani hivi, labda collab au nini?
Hawajanicheki kwa mazingira ya kazi, ila alinicheki tu kwamba wamenisifia kwamba mdogo wangu kazi nzuri umefanya. Amenicheki tu kwamba bwana kazi nzuri.
Nimeona nyimbo yako fulani hivi umetunga kuhusiana na CCM, nimeiona sana mitandaoni. Imekuwaje afu zingatia kwamba ni msanii chipkizi, imepata vipi mwamko wa kuingia kwenye siasa direct?
Kutokana na ile nakuja yenyewe kwanza hiti, afu watu wengi wanaijua. Kwa hiyo na nilivyohamsha katika CCM ndio maana na imani wameipokea vizuri. Wamepokea vizuri. Nashukuru.
Na support yako kubwa labda unaipatia wapi? Labda unajiendesha mwenyewe, labda management unayo, yani hii support yako kubwa ya kimuziki ni wapi ambayo imeegemea?
Mimi support yangu mimi management kama management ambayo kusema nimeingia na mkataba sina. Ila na brother yangu tu hapa Smolda manager yangu ananisimamia yule. Pamoja na brother yangu mwingine kaka yangu kabisa ambaye anaishi naye nyumbani na familia yangu ndo wananisupport.
Hebu tueleze yani chachu yako, yani BALAA umeshatoka kwenye game saa mame, hii hapo Nakuja inatamba. Yani BALAA una, yani BALAA una shauku gani labda huu muziki unataka kufanya kitu gani, labda ndoto zako, dream yako zaidi kufika wapi yani?
Da, mimi nataka mziki ufike mbali sana bro. Kwa sababu mziki sio Tanzania tu, mimi nataka ufike mpaka nchi za nchi, yani nchi za watu kwa ndani ndani kabisa. Sasa umefika, wengi wameufikisha mziki wa wasanii wa Singeli, wengi wameenda kuperform nje. Lakini bado hujafika unapotakiwa kufika. Yani nataka mziki ufike mbali, na mimi malengo yangu kwamba nataka niwe msanii mkubwa wa Singeli.
Na msanii gani labda mkubwa anakuvutia? Wako wengi, kuna Mzee wa Bwax, kuna Dulla Makabila, sijui kuna Manifongo, kina Shola Mwamba, nani ambaye anakuinspire?
Da, wasanii wote blaza, kwa kweli mimi nakubali kwa sababu wote wanafanya vizuri na kazi nzuri wanazofanya. Wote mimi nakubali.
Na unapoona wasanii wa Singeli wanapotea, wewe unakurudisha nyuma vipi au inakukata vipi? Maana tunaona wana hit moja na hit wanapokezana, anakuja leo anapotea, akibuka huyu anaibuka anafanya vizuri, akija huyu anapotea. Tofauti na wasanii wa Bongo Flava, yani wanabaki katika level, lakini wa Singeli wanakuja huyu anaibuka, anaibuka mwingine, anapotea huyu anaibuka mwingine.
Da, ile ye bwana, ile tatizo lile sijui linakuwaga vipi lile. Mimi mwenyewe bado sijaelewa pale. Lakini hata mimi mwenyewe hilo swala linaniumizaga sana kichwa. Linaniumizaga sana kichwa, lakini mimi kwamba ndo kama hivyo ninavyosema kwamba mimi nimejipanga tu. Lolote litakalotokea mbele nitajua nitakabiliana nalo vipi.
Uchawi vipi? Labda mganga wetu anapatikana wapi? Maana Dula anasema achinja mbuzi, Sholo Mwamba anasema akamroga Manifongo, labda mganga wetu yupo wapi?
Ndio maana nasema kwamba hilo swala hilo zito zito kweli, kwa sababu umeona hapa, umeona lipo na umeona nilivyozungumzia hapo, kwa sababu unaweza kukuta kuna watu wamesikufichi bro, wanajua hapo kwenye game wale waliita, lakini wamekuja mezima wanajua, tena mtu anajua na anaimba kitu kinaeleweka, lakini unakuta mtu anaimba tu ovyo ovyo, ovyo ovyo inaenda na ile, lakini mtu ale kitu cha maana na mtu anayejua sikiliza kwamba kuna mwenyewe unaweza kaenda ukashangaa kuna watu umeona hivi nakuja inaiti bro, sikufichi wewe unaweza kufurahi ukasema da, mdogo wangu BALAA anafanya vizuri, Mungu amsaidie, lakini kuna watu wanasema udogo vipi, mbona anakuja kama hivyo, anapiga chabuku kimya, BALAA kaishiwa, kumbe
Ila lipo. Na kuna mikasa ishia kukuta kwenye show, labda ukahisi kabisa ili kuna zengo hapa limefanywa sio la kawaida.
da mikasa hajawahi kunikuta mikasa yote. Kwa hilo nashukuru Mungu, hajawahi kunikuta mikasa yote kwenye show kwamba hadi nikahisi kwamba hamna.